Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu sana katika jina lenye nguvu na uweza la Yesu Kristo. Ni siku nzuri sana ya leo na kukaribisha kwa ajili ya uweze kusikiza shuhuda mbalimbali ambazo Mungu amezitenda katika madhabahu ya Keys of Christ Church, mahali pa kukutana na Yesu. Kuna shuhuda mbalimbali ambazo watoto wa Mungu wamezishuhudia siku ya leo, namna ambavyo Mungu ametenda na kufanya katika maisha yao. Karibu uweze kunifuatilia na uweze kusikia kile ambacho Mungu amekitenda kwenye madhabahu ya Keys of Christ Church.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ni Sara, nimeokoka na mpenda Yesu. Ninamshukuru Mungu sana kwa matendo makuu ambayo ameendelea kunitendea kwenye maisha yangu. Na siku ya leo ninamshukuru Mungu zaidi kwa zawadi ya uzima, lakini kwa mtoto ambaye ametimiza mwaka mmoja, na nikamwekea Mungu nadhiri kwamba ikiwa mtoto wangu atakuwa na kuendelea, basi nitamfanyia Bwana shukrani. Na leo nimeamua kufanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu katika lile pito ambalo nilipitia wakati wa ujauzito, lakini wakati wa kujifungua, niliona kana kwamba labda sitapita hapo. Nilikuwa na changamoto wakati wa ujauzito, niliambiwa nina kifafa cha mimba, lakini pia presha yangu ilikuwa inaendelea kuwa juu tu hata wakati mimba tayari inakaribia kujifungua, kitu ambacho madaktari ilifika wakati wakawa wanashindwa kunisaidia na nikawa nimepoteza tumaini, lakini litukuzwe jina la Bwana ambalo lilinishindia wakati huo na nikajifungua vizuri mnamo tarehe 25 ya mwezi wa 7 2024, nikapokea zawadi nzuri ya mtoto wa kike. Kwa hiyo leo ninaomba kabisa kuiondoa nadhiri ambayo niliweka kwa Mungu, kwa sababu Mungu amenitendea na ameniwezesha kuona kicheko cha mtoto Kalin. Amina.